150 658 188 600. Narudia, namba ya akaunti inayotumika ni 0 150 658 188 600. Ili niwe nimetimiza ile witri, narudia mara ya mwisho ni 0 150 658 188 600. Jina la akaunti BAKWATA Harambee. Jina la hiyo akaunti ni BAKWATA Harambee. Jina la akaunti ni BAKWATA Harambee. Benki CRDB. Benki yetu ni CRDB. Benki yetu ni CRDB. Tangazo la kwanza. La pili, mikutano mikuu ya misikiti kata ifanyike. Mikutano mikuu ya misikiti na kata ifanyike. Ziara ya utendaji inakuja, ni moja ya kazi ambayo tutazikagua, na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa BAKWATA kwenye ngazi zetu. Tangazo la tatu,
Kazi ya katibu hapo.
mikutano mikuu ya kila ngazi ifanyike kwa maana ya kutoa taarifa zote muhimu ikiwemo taarifa ya mapato na matumizi tunapopata katika msikiti wetu. Mapato yetu ni pamoja na sadaka tunazozikusanya kwenye misikiti, ni mapato yetu katika msikiti. Eleza ulivyopata kwa muda wa mwaka mzima, eleza mlivyotumia. Angalizo langu, wewe mjumbe wa kamati ya msikiti, usije kuhoji kwenye mkutano mkuu wa msikiti, bali wewe unatakiwa kujibu maswali yatakayoulizwa na waumini, kwa sababu wewe ni pati ya hayo matumizi. Kwa kama matumizi hayafanyika, nyinyi hamjui kamati ya msikiti, mtakuwa ni wazembe. Msije kuhoji kwenye mkutano mkuu wa msikiti, mnatakiwa kujibu kwa waumini yale yatakayoulizwa. Na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa BAKWATA. Inawezekana kama mwezi wa tatu au wa nne hapo katikati utakuwa ni mwaka wa uchaguzi kwenye maeneo yetu. Tangazo la 9 mwezi wa kwanza 2025 kutakuwa na mkutano maalumu wa ngazi zote zenye miradi. Ni msikiti una mradi, ni kata ina mradi, ni wilaya ina mradi. Tutakuwa na kikao pale BAKWATA mkoa kuanzia saa 4 asubuhi. Tunachokitaka, unapata kiasi gani kwenye huo mradi, umetoa asilimia kiasi gani inayotakiwa. Habari ya matumizi yako kwenye huo mradi peleka huko unataka kupeleka, kama ni wilayani, kwenye msikiti, kwenye kasi. Tunataka zile asilimia, umetekelezaje zile asilimia kwa mujibu wa maelekezo ya katiba. Mwisho wa matangazo. Hayo ni maazimio ya mkutano wetu wa leo uliofanyika katika wilaya hii ya Nyamagana tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025 katika ziara ya Shehe wa mkoa. Azimio la kwanza, wajumbe wote wa mkutano wamekubaliana viongozi wote wa ngazi zote kuendelea kuhamasisha waumini na viongozi kujisajili katika mfuko wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, lakini pia Alheri. Azimio la pili, wajumbe wote wamekubaliana kwamba kila kata ifanye Badr Day kwa mujibu wa maelekezo yaliyotolewa. Azimio la tatu, viongozi wote wamekubaliana viongozi wa wilaya washuke kuzitembelea ngazi za chini yake. Azimio la nne, kila ngazi ihakikishe inakuwa na inaunda jumuiya ya kina mama na vijana. Azimio la tano, wajumbe wote wa mkutano wamekubaliana kamati ya wataalamu chini ya ofisi ya Shehe wa mkoa ihakikishe inashuka msikitini kufanya follow up ya kile kilichoagizwa. Azimio la sita, wajumbe wamekubaliana misikiti inayopata sadaka iliyo chini ya 5,000 itatoa kwa kiwango kitakachokuwa kinafaa. Azimio la saba, wajumbe wamekubaliana kila ngazi ihakikishe inasimamia vyema bidhaa tano kama tulivyokubaliana. Azimio la saba, wajumbe wamekubaliana kwamba kila ngazi ihakikishe inawasilisha nyaraka zote halisi za mali za BAKWATA ofisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuchukua maeneo mengine kwa maana ya ardhi. Na azimio la mwisho, wajumbe wote wamekubaliana kupitia JUAKITA yaandaliwe makongamano ya kina mama kwa ajili ya kuwawezesha kina mama kupata mafundisho sahihi ya dini ya Kiislamu. Na azimio la 10 ambalo la mwisho, wajumbe wote wamekubaliana utekelezaji wa zile nguzo tano kwenye kila kata, nguzo tatu kwenye kila kata ziendelee. Naomba kuwasilisha.
Takbir! Takbir!